Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Lasiboni. Geuka nyuma, ile jezi yako imeandikwaje ile?
Niambie ndugu yangu.
Bwana ke nini?
Kevovic.
Kevovic.
Ya, kocha wetu unajua sio tu jezi. Tiketi yangu bwana.
Ndio.
Nimeletewa hapa saa hizi.
Bwana.
Yanga versus Al Hilal. VIP gani?
VIP B.
Sasa hilo tunasema ni jukwaa la Kijerumani.
Jukwaa la Kijerumani.
Yaani mpinzani ameshafungwa chuma mbili, chuma ya tatu inaingia dakika ya 90. Tunamchukua yule Ramovic tunamwambia njoo huku bwana, mechi atamalizia kocha msaidizi bwana.
Bwana we, Mjerumani mwenzie.
Kocha wetu tunamuona kuanzia akiwa South Africa ana vibe. Sasa wewe goli la tatu umempiga mpinzani kama Al Hilal Omdurman. Unamtaka kocha VIPB unamwambia njoo tushangilie, kocha msaidizi atamalizia mechi. Kwa hiyo tumejiandaa, najua waandishi wa habari na wachambuzi mmetunanga sana, wengine mpaka mmeshampa Aucho injury, wengine mmeshasema Aucho maji ya jioni. Lakini niwahakikishieni, si mnasema Ibenge hajawahi kufungwa na Yanga. Sasa hakuna watu tuko vizuri kwenye kulipa kisasi kama Yanga. Kama ulizani, yani hakuna watu ambao tuko vizuri katika hilo eneo la kulipa kisasi kama Yanga.
Na hasira.
Kwa hiyo tegemea jioni ya leo kukutana na surprise kubwa. Na sisi hatujaangalia tu kulipa kisasi. Tumeangalia kupata idadi ya magoli mengi kuanzia 2+. Ili baadaye mechi zote zitapoisha za mzunguko wa kwanza saa 2 jioni tukiangalia kundi A tuwaone Yanga ni kinara. Unajua unapokuwa wa kwanza baada ya mzunguko wa kwanza kwenye mechi za makundi, kuongoza kundi inakupa hype ya mechi nyingine kuendelea kufanya vizuri. Mwisho wa siku mechi sita zikija kukamilika unakuwa kwenye position nzuri ya kwenda robo finali. Na kitu ambacho Yanga hatutaki kurudia makosa. Tulianza kufungwa na Belouizdad msimu jana kabla ya kuja kufanya maajabu na kuwafunga wao kwenda robo finali. Msimu huu hatutaki kurudia ile mistake. So wanasemaga the last mistake is the best teacher. Tumeichukua ile kama mwalimu msimu huu. Hawa tuna hasira nao, walitufunga kwao.
Lakini hasira hasara, Lastborn, hasira hasara.
Walitufunga kwao. Mimi na Washa TV tumefungwa goli wakiwa kwao. Hapa Mayele amepiga kamba ya dunia. Dakika chache baadaye wamekuja wamesawazisha. Kwa hiyo tunaingia kwanza tukiwa na hasira ya kulipa kisasi. Tunaingia tukiwa na hasira ya kutaka kuongoza kundi. Tunaingia tukiwa na hasira tukiwa tumetoka kupoteza michezo miwili mfululizo. Yanga hii ipoteze michezo mitatu mfululizo.
Sio kweli.
Sio kweli kabisa. Tumepoteza dhidi ya Azam, tumepoteza dhidi ya Tabora. Leo tena tunarudi uwanjani, timu tena itupe majonzi mara ya tatu mfululizo.
Tena klabu bingwa.
Sio Yanga ninayojua mimi.
Watu wameanza kuweka minong'ono, nasema Prince Dube yule wa kwenye ligi leo hii mmempa mechi kubwa ya kimataifa, ataweza kutikisa nyavu?
Kauli mbiu tunafungua milango yote ambayo imefungwa. Tukianza na milango ambayo imefungwa kwenye miguu ya Prince Dube. Prince Dube asipofunga ata assist. Kama ataanza kwenye kikosi, mark my word. Prince Mpumelelo Dube siku ya leo kama hatafunga hata assist. Kama asipo assist atapiga pre assist. Lazima ahusike na goli lolote la Yanga la leo. Hata kama itaisha tumefungwa 2-1, hilo moja Prince Dube atakuwa amehusika nalo.
Niweke maneno yako haya.
Yani mark my word, tunza ni receipt hiyo.
Sawa sawa. Iwapi hofu kwa sababu Ibenge amecheza na Simba amemfunga, akacheza na Yanga akamfunga. Iwapi hofu kuelekea katika mchezo huu wa leo?
Ndio maana nikakwambia ni surprise. Hata pia sisi hatujawahi kumfunga na yeye hajawahi kufungwa na sisi. Kwa hiyo ikitokea leo tumemfunga ni surprise. Kwa hiyo tegemea kuiona hiyo surprise. Ibenge ni kocha mkubwa na tunaheshimu standard yake na wachezaji aliokuwa nao, ashatufunga na kikosi hichi hichi na timu hii hii. Kwa hiyo ukubwa wa mechi uko pale pale, lakini tumedhamiria. Kama ungemsikia kocha wetu Ramovic jana kwenye press, ungeelewa ni kocha mwenye design gani. Mchezo wake wa kwanza mentality yake ni kushinda. Hana star kwenye timu yake kama alivyosema. Ungerejea tena maneno aliyokuwa ameongea Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Naogopa sana kwenye press akienda Mwamnyeto.
Goli 5.
Yaani ogopa sana kwenye press akienda Mwamnyeto.
Mwamnyeto akajiamini mapema.
Mwamnyeto rekodi zinaonyesha hajawahi kwenda kwenye press. Alafu hiyo mechi inayokuja Yanga akafungwa.
Akapoteza.
Ogopa sana, hiyo ni rekodi. Ni kama ile rekodi Zimbwe kwenye dabi ya Kariakoo akija kwenye press hiyo mechi Simba hata sare hapati.
Lazima.
Yaani hiyo kagugo.
Lazima afunge.
Yaani ukishamuona tu kwenye press conference ya Simba na Yanga, Zimbwe amekuja upande wa Simba. Simba hawajawahi kupata matokeo hata ya sare. Kwa hiyo ukimwona Mwamnyeto tu kwenye press ya mechi yote, iwe ya klabu bingwa, iwe ya shirikisho, iwe ya ligi.
Kwa hiyo ndo bahati yenu.
Sometimes history zipo kwenye mpira na zinaendelea, japokuwa nyingine zinavunjwa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kinanipa confidence. Angalia pia na kauli ambayo ameitoa Mwamnyeto.
Anasema ukijichanganya goli 5.
5.
Mkono.
Sasa wewe ni mchezaji ambaye anaenda kukipractice walichofundishwa. Anaongea hivyo. Ningekuwa naongea mimi mshabiki ungesema ah, ampiga kelele.
Piga kelele.
Yule ni mchezaji ambaye kwanza anacheza eneo la kiulinzi, lakini bado akili yake inawaza kwenda kufunga goli nyingi, sio kuzuia. Ogopa sana kauli kama hizo. Hiyo tu ni element tosha za kwamba Yanga tunaenda kupata matokeo siku ya leo. Saa 10 Yanga tumecheza saa 10 mara ya mwisho kwa Mkapa lini? Mpaka Ugugo, si ndio? Leo tunaenda kupata matokeo. Sio tu matokeo useme Yanga ameshinda goli moja la ngekewa. 2 plus. 2 plus. Goli lolote lazima Dube ahusike.
Sawa sawa.
Iwe la kwanza, iwe la pili, la tatu. Lakini leo asipoondoka na assist, amna amekosa goli, amekosa assist, pre assist lazima.
Sawa sawa Kevovich, nimekupata fresh hapo.
Tukutane baada ya mechi sasa nikuchambulie, maana sasa hizi umenisimamisha hapa.
Nakuona umechoka kweli yani.
Nilikuwa nachoka vipi na kwa vibe la kocha wetu. Hapa nataka nikakusanye nguvu VIPB nikifungwa goli la pili la tatu. Na nyanyuka tu na kocha.
Unamwambia kocha njoo.
Kocha asipojiangalia msimu huu kocha wetu atapewa kadi za njano sana.
Kweli?
Maana kwa uwanja kama KMC akija kushangilia na sisi watamkuta kocha Bamaga. Sasa hii ya leo tutawastiri kwa sababu ni klabu bingwa CAF inaona, tutashangilia naye dakika 5 mpaka dakika 6 tu.
Sawa sawa, shukrani bwana.
Shukrani sana.